Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022, Jumanne, juma la 19 la mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo ni utoto wa kiroho. Karibuni tusikilize somo la Injili. Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 5, ya 10, ya 12 na ya 14. Wanafunzi walimwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia kwamba malaika zao mbinguni siku zote huutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Mwaonaje? Mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akampotea, je, hawaachi wale 99 akaenda milimani na kumtafuta yule aliyepotea? Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Neno la Bwana. Ndugu zangu, somo la Injili ambayo tumelisikia hivi punde linaanza na swali ambalo Bwana wetu Yesu Kristo anaulizwa kutoka kwa mitume wake ya kwamba nani basi anapaswa kuwa mkuu katika ufalme wa mbinguni? Mitume wanapata vishawishi vya kuwa watu wenye kutafuta mamlaka ambayo ni kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Wamekuwa na tamaa ya dunia na siyo ya kimungu. Je, wewe kinakushangaza kwa kuona mshangao waliouleta mitume wa Yesu kujadiliana kuhusu nani wa kuwa mkubwa? Je, nasi hatufanyi kitu hicho hicho katika maisha yetu ya kila siku? Tamaa ya utukufu, tamaa ya kuabudiwa ni jambo linaloonekana kama lipo kwenye mioyo ya wengi na kushindwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Watu wanadiriki kufanya kila mbinu kuona kuwa wanafanikisha azma yao ya kuwa watu maarufu, na hivyo kusahau ya kwamba Mungu ametuandalia utukufu mbinguni. Hata maandiko matakatifu yanaeleza kwa uzuri kabisa kuhusu utukufu wa Mungu upo kwa ajili yetu. Rejea Zaburi ya 5 aya ya 5, Zaburi ya 8 aya ya 5. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Na mwanadamu ni nini hata umjali? Umemfanya mdogo chini ya Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Nani ni mkubwa katika ufalme wa mbinguni? Mtu mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hii ni ishara ya kutambua kwamba chanzo cha yote tulionayo mazuri ni Mungu mwenyewe. Tunapaswa kumtegemea yeye kwa namna yoyote ile. Wapendwa taifa la Mungu, moja ya hatari kubwa kwetu ni kupoteza hali yetu ya utoto kwa kukumbatia udhaifu wetu wa kibinadamu. Kama watoto tunaamini na kuwategemea wale ambao wanatusaidia, lakini mambo huwa tofauti pale tunapokuwa wakubwa na kuingiwa na woga wa kutoamini. Kama watoto tunaweza kuishi kwa furaha na huru kabisa, lakini tunapokuwa wakubwa Tunajawa na mambo ya nyuma na uoga wa mambo yajayo, na hivyo basi hutuathiri kiimani na uaminifu kwa Mungu. Katika safari ya Bwana wetu Yesu Kristo, licha ya wafuasi wake wa kiume na wa kike, Yesu aliongozana na vijana. Hapa watoto na wadogo kunaweza kuwa na maana ya vijana ambao wapo na Yesu, ambao inabidi wapokelewe katika jina lake. Ukristo unaanza kama vuguvugu la mfumuko wa kinabii ambao unahusisha vijana katika utumwa. Yesu anamkaribisha mtoto sio tu kama mtu mzima wa baadaye, ila pia katika hali yake ya sasa. Mtoto ni muhusika wa mfano huu ambao unafafanua maovu na udanganyifu wa wakubwa. Ujumbe wa leo, ujumbe wa neno la Mungu sote kwetu ni utoto wa kiroho. Kama ukweli kuhusu uwepo wa Kikristo kati yetu wenyewe kwa wenyewe mbele ya Mungu. Kama watoto, neno mtoto linatumika na Mathayo kumtaja Yesu mwenyewe katika nafasi nyingi. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 2 aya 8 hadi ya 9. Akawatuma waende Bethlehemu akisema, nendeni mkapeleleze kwa bidii habari za mtoto. Mkimkuta nipasheni habari ili nami pia niende nikamwabudu. Pia Injili ya Mathayo sura ya 2 aya 11 hadi ya 14. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Maria mama yake, wakaanguka wakamwabudu. Wakafungua hazina zao wakamtolea zawadi za dhahabu, ubani na manemane. Wapendwa taifa la Mungu, anayejinyenyekesha kama mtoto huyu hufanya mwenyewe mdogo katika ulimwengu huu kwa ajili ya Torati, na huyo atakuwa mkubwa katika ulimwengu ujao. Maana yake anayejishusha katika ulimwengu huu kwa ajili ya Torati atakuwa huru katika ulimwengu ujao. Sisi kama wafuasi wa Kristo, mtoto ni muhusika wa mfano huu unaofafanua maovu yetu kama Wakristo. Sifa za mtoto ni kuwa msikivu, mnyenyekevu na mwenye kufundishika. Yesu anaelekeza kwamba katika ufalme wa mbinguni ukubwa wa kweli unapatikana katika unyenyekevu. Mtoto anatumika kama alama ya unyenyekevu kwa sababu watoto mategemeo yao kwa wakubwa. Yesu anawalaani vikali wote wanaowakwaza wadogo, wanaume kwa wanawake. Wote kwa pamoja wanawajibika kwa wokovu wa kila mmoja wetu. Anayesababisha mwingine kutenda dhambi, hivyo ni vikwazo, yaweza kuwa vitu au nafasi fulani katika jamii au taifa. Kwa kufanya hivyo, twatenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tumwombe Mungu neema na baraka kwa namna ya pekee tuweze kuwa na fadhila ya unyenyekevu na kuwa kama watoto wadogo. Atuepushe na dhambi ya tamaa ya kutaka ukuu wa hapa duniani ambao mwisho wake ni pabaya. Tufahamu kwamba sisi ni watumishi wa wengine, nasi yatupasa kuwahudumia wengine kwa upendo na unyenyekevu mkubwa kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya. Mungu atubariki ili tuweze kuwa wafuasi wema wa Kristo wenye kupenda kutumikia na sio kutumikiwa. Mambo haya kwa nguvu na akili zetu hatuwezi, na yanaonekana magumu, lakini tusiogope, neema ya Mungu yatosha. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Rogastian Karisti Mbena wa Jimbo Katoliki la Morogoro, mwaka wa kwanza katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.